Mimi kwa majina naitwa Steven Jacob Gumbo. Ni mtumishi wa huduma ya Kristo, mwalimu, na hasa kwenye mtandao ya YouTube huwa natoaga prophecy mbalimbali za nchi, ikiwemo majanga kama moto, maji, watu kuepuka majanga haya ya nchi. Lakini pia hata kwenye eneo pia la utawala kwa Mheshimiwa Rais huko, vyama hivi CCM na upinzani, kile ambacho naonyeshwa na huwa naonyeshwa kwa njia ya ndoto. Kilichotokea jana, jana ambacho kimetokea, nimepeleka watoto wangu kliniki. Sasa wakati nimerudi, mama akanipigia simu, akaniambia hebu njoo tuchukue na gari turudi nyumbani. Kwa hiyo wakaja watu na cruiser. Akaniambia sisi ni askari kutoka Central, kituo cha kati, tuna mahojiano na wewe. Na mimi ninavyojua baba yangu huyu ni balozi, ni mchungaji wa hapa, lakini ana ubalozi hapa. Pakiwa ya mtaa, pakiwa na kesi ya mtu anakamatwa, kuna barua ambazo yani wanamchukua wanaenda na yeye. Kwa hiyo nilipoona ile hali, mzee alikuwa sebleni pale. Kwa hiyo basi naomba nimwambie mzee hapa, alafu twende. Sasa ile nimesema vile nikaona nimekamatwa bega ile. Na kama kawaida kukamatwa, mtu anatoa nini zile ID uweze kuona. Hapakuwa na ID, hapakuwa na taarifa ya balozi. Basi kaona tu nimeshikwa bega. Sasa nilipoona ile style ya ukamataji, basi ndio nikapiga kelele sasa kwamba natekwa, natekwa. Wakanipiga hapo sana hapo, wakanitupa huko kwenye ile cruiser. Nikafungua mlango wa pili wa nyuma kule, ile gari upande wa pili. Nikapiga tena kelele zaidi. Bahati nzuri kuna wananchi ambao waliona ile tukio, na wenyewe wakawa wanapiga ile kelele saa hizo. Na wengine nafikiri wakarusha mawe. Basi wakanitoa hapa kwa spidi kali. Tukaenda huko, wakanifunga vitambaa viwili usoni. Wakanifunga na pingu kwa nyuma, wakanifungia hapo kuna dampo. Kwa hiyo wakati naelekea, mimi nikaangalia tu uelekeo. Sababu najua kutoka hapa kikata hivi ni Mbauda. Ukienda huku ni maeneo ya mjini huku. Nikaona gari imekata kushoto. Ikaenda kama kilomita kama 3-4, ikakata tena juu, alafu kaona imezunguka. Ya, ikaenda. Basi wakati ananiambia bana, wewe umefariki. Umefariki, umefariki. Basi baada ya hapo ndio sasa wakanichukua mpaka hapo sasa kujua na napelekwa wapi sasa. Nikaingizwa kwenye chumba fulani hivi. Basi ndio hapo wakaanza kunipiga sasa.
Kwamba ilifikia wakati wakateremshwa kwenye gari.
Baada ya kufika kwenye hilo eneo sasa ambalo wao wenyewe wanajua mimi sijui ni wapi. Basi nikashushwa pale vizuri. Baada ya pale ndio kaanza kupigwa, wakanimwagia maji, kaanza kunipiga.
Huku akiwa anakuambiaje
Naomba tu nisiongee mengi. Naomba tu nisiongee tu mengi kwa sababu ni issue za mtandao. Kwa lugha rahisi tu ni issue za
kile unachokiposti kwenye mitandao?
yes, ni hicho tu.
Labda turudi nyuma kidogo, wakati wanakukamata ulijuaje ni kutekwa na sio kukamatwa? Kwa sababu
Utaratibu uliotumika. Utaratibu uliotumika ambao mimi naujua haukuwa hivyo. Kwa sababu pia kukamatwa si unaambiwa kwamba kuna shida gani, pia watatoa ID. Lakini pia kwa hapa mtaani kwetu balozi huwa na kabisa, kama kuna mwananchi hapa anakamatwa, balozi anapata taarifa, wanakwenda na huyo mtu, wanamchukua wanaenda.
okay, kuna scenario mbili zilizungumzwa. Ya kwanza kuvunjwa kwa kioo cha gari iliyokubeba cha nyuma, lakini pia kugonga mti, kugonga mtu wakati mko njiani, na ya tatu ni ya dereva bajaji bodaboda waliokuwa wanafuatilia kwa nyuma kutolewa silaha wakaacha kufuatilia.
Yes.
Hizo zote tatu ulizihisi ukiwa ndani ya gari?
Hiyo ya bodaboda kabisa Hiyo ya mawe kweli ilikuwepo. Nilisikia tu jiwe limetupwa likapasua kioo. Then na kuna hiyo ya nani pia nilisikia ya kugonga, mimi nilisikia bodaboda.
Ya kugonga bodaboda.
Nilisikia tu bodaboda, sasa sijui ni palikuwa pana mtu au la.
Bodaboda alikuwa
Hivyo. Na honi zilikuwa nyingi sana barabarani. Yaani spidi ile ilikuwa ni kali sana. Kali kali sana.
Sasa hiyo ya silaha kwamba wasikufuatilie,
Silaha sijaona, maana nilikuwa nimefungwa. Nilikuwa sijaona sababu nilikuwa nimefungwa.
safari yenu iliishia wapi hadi ulipopatikana?
Baada ya pale, baada ya kunipiga na kunichukua baadhi ya maelezo ambayo nafikiri nisingependa kuyaongea. Baada ya pale wakanichukua, nikasikia kama wananiambia tunakupeleka nini, nimesema nini, mahabusu, lakini haikuwa hivyo. Wakanipeleka mahali fulani ambako baadaye nikajua kama ni porini. Kule wanaita West Kilimanjaro. Unapanda pale Boma kuna barabara ya Sanya inapanda kule juu. Kaenda kule mwisho kabisa kule. Wakachukua simu yangu ile, wakaniambia nifute zile video zote zile. Kwa sababu bahati mbaya bando lilikuwa limeisha sasa. Kwa hiyo ikabidi sasa wafanye mpango wapate bando. Lakini nikasikia tena wakawa wanaulizia na kitu kingine kama sijui ni kitu gani, kama nailoni hivi. Baada ya pale basi wakasema basi wawili wabaki na mimi pale au mmoja, alafu hao wengine warudi watafute namna ya kupata data na ni bando zile ili niendelee kufuta zile video. Basi wakanitoa sasa hivyo, na hapo tayari miguu na haifai. Wakaniburuza hivyo hivyo, wakanipeleka kwenye kapori hivi. Kaambiwa lale hivi. Kakanyagiwa hapo shingoni. Basi nikasikia huyo mmoja akasema, bana twende. Twende bana. Kaambia sasa huyu hapa tunamwachaje hivi? Tunamwachaje? Na maneno mengine ambayo pia nisingependa kuyazungumza kwa sababu ya mambo ya publicity. Basi baada ya pale nikasikia tu gari imewashwa imeondoka. Sasa pale nikawa siwezi tena kutembea. Nikaanza sasa kubiringita pale, kutembea na magoti mpaka barabarani pale, nikalala barabarani sasa pale. Ndio sasa pakatokea bodaboda kwanza akaja pale, alivyoona ile hali akapita. Ikaja na lori moja mafuta na yenyewe ikaogopa. Wakaja bwana mmoja ambao ni wanalinda tembo wasiingie kwenye mashamba kule. Kwa walivyoona basi nikajitambulisha, bana mimi ni fulani mtumishi yule mtandaoni, nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Nisaidieni bana, nimetekwa, nimetupwa huku, nisaidieni, nisaidieni. Basi wale bwana mmoja alikuwa ni muoga, akasema hii kesi isije kamia kwetu. Basi baada ya pale wakanisaidia. Mmoja kabisa akanisaidia, nikaomba namba ya simu, nikaomba simu yao nipige simu angalau watu wajue kwamba niko hai.
Maana simu yako waliondoka nayo.
Simu na wifi umechukua, saa zote, kofia, sendo hivyo. Na funguo pia zangu, funguo za nyumba zote nimepotelea huko huko. Basi wale jamaa wale bwana wakanisaidia, wakaenda kwenye kempu yao. Baadaye wakaniambia kwamba aisee wamerudi. Wamerudi tena kule kama wanatafuta. Ndio sasa wale bwana wakafanya mpango, nikatolewa kwenye ile camp nikaenda sehemu nyingine, naomba mengine nisiongee. Lakini nimesaidiwa na raia tu, raia wema tu ambao walikuwa ni walinzi wa mashamba yale ya nani ya ngano. Walikuwa wanafukuza tembo. Walikuwa na tochi pamoja na ile honi yao ile ambayo wanapuliza. Basi ndio hao wakanisaidia.
Walikuwa wanakupiga na vitu gani ambavyo vilikujeruhi maeneo gani zaidi?
Pigwa na rungu, walipiga miguu hii. Walipiga, yani waligeuza hivi. Wakanapiga rungu za kwenye nyayo huku. Alafu wakawa wananipiga na magongo. Wanapiga huku. Piga kwenye makalio, wanapiga kwenye kiuno. Lakini pia wakati wamenitoa hapa, walinipiga ngumi na hizi vifuti. Kwa hiyo wamenipiga piga, na sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, nikajua hapa hii ya leo, sababu si unasikia taarifa bana. Nasikia kuna huyu amechukuliwa hajarudi. Nikajua hii ya leo bana, hii ni mwisho. Ila Mungu nisaidie basi. Lakini Namshukuru Mungu sasa kwamba tu mimi nimerudi tu salama vizuri. Na maumivu tu makali tu, makali tu, yani makali. Hata kutembea hapa siwezi. Makali kwenye miguu pamoja na kwenye kiuno huku kote huku, yani nikikuvulia suruali utaona kabisa yani kumechubuka kabisa, yani kumetanda kabisa. Boxer ile ambayo ilikuwa nimevaa ilikuwa imejaa damu. Nimempa kijana yule aende aitupe, imejaa damu kabisa yani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimerudi tu vizuri. Yes.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, mtoto wa balozi wa CCM.
Yes. Sitaki kuongea mengi kwenye hilo. Mimi ninachojua ni prophecy zile ambazo kuna prophecy ambazo nisiseme tu na nimeshafuta, nisiseme tu.
Tuliziona pia, kwa hiyo hata usipozisema.
Ambazo hizo ndo zilikuwa shida, ndo hizo.
Sasa utaendelea kwa sababu prophet unasema ni unapewa na Mungu. Kuna
Wamemkataa nabii. Hata Yesu pia walimkataa. Yesu alianza kazi yake Galilaya kule. Na yenyewe wakampiga, wakawa wamtupa kwenye shimo. Sasa ukimkataa nabii ambaye anakusaidia, sababu video zile ziko wazi. Nasaidia. Okay, niseme tu vizuri. Nabii yoyote, taifa lolote, kazi yake ni moja tu, ni kushughulika na mambo ya utawala wa taifa, kutoa onyo, kufundisha, na pamoja na kutoa tahadhari kwamba kuna hali hii, hebu kaeni makini. Fuatilia video zangu zote zile, ninafanya hivyo tena kwa kushauri.
Lugha unayotumia labda ni inaumiza
Lugha hata wao wenyewe kuhusu lugha hawana shida. Kuhusu kama na lugha za wala hata hawana shida na hilo. Hebu tuseme kimoja tu.
Cha mwisho
Waliniambia nani yuko nyuma yako? Nikamwambia jamani, video zinaeleza mimi ni mtafsiri wa ndoto. Baada ya hapo kingine ambacho kauliza tu, kwa nini usiende kwa mheshimiwa, kwa nini usiende kwa wahusika moja kwa moja?
moja kwa moja.
Kwa hiyo nikamwambia bana, mazingira ya kuona waheshimiwa ni magumu, na mtumishi wa Mungu ukitumwa na Mungu una make sure ujumbe umefika. Nishawahi kufanya hayo 2014 ika bounce. Nishawahi kufanya hayo pia kwenye chama cha Chadema, kapeleka ujumbe kwamba ujumbe umfikie yani aliyekuwa mwenyekiti. Ile kitu kikawa hivyo na matokeo yakawa ni mabaya, kwamba hapa mpaka labda hivi na hivi patakuwa na. Kwa hiyo mimi hizi jumbe pia huwa nazitoa pia nikitegemea labda politely tu. Kwa mfano kama kwenye hili, mimi sikuona haja yao kushika na kupigwa. Ni simu moja tu angepiga tu, wewe kijana, labda acha hii mambo, acha tu, au akatoa tu onyo, au hebu njoo tuongee, hebu njoo tuongee. Juzi nilisikia mtumishi mmoja anatoka Kabugumila, yeye alimpigia tu simu, kaambia tuna maongezi na wewe, njoo. Kwa hata mimi ningepigwa tu simu, sasa unakataje wakati sisi usajili wetu uko nani, Wizara ya Mambo ya Ndani pale. Kwa hiyo wale ambao ukiitwa unaenda, na pia hii si nchi yangu bana, na mimi ni mtu mwema tu, mimi sio mtu muovu, mwema tu. Umeitwa njoo tu, unaenda tu vizuri pale, unatoa maelezo yako vizuri, kama kuna mengine yanaendelea.
Ndio unajua maumivu uliyopata, lakini kwa muonekano wa nje watu wanaona kama haujaumia hivyo, wengine wanaweza kusema ni tukio labda umelitengeneza. Una lipi la kuambia, na kwa nini hawajakuumiza nje kwa namna ambayo labda
Nimepata first aid, umeona hata miguu ni misafi. Ni kwamba tu baada ya pale walinichukua, hao wakunisaidia, wengine wakanichua, wengine hata hii koti imesaidiwa. Wakanisafisha vizuri, wakanichua miguu hiyo, wakanipaka na dawa. Ndio maana bwana nimerudi hata na malapa haya wamenunua. Watu tu ambao wakanisaidia. Ndio maana bwana nimerudi kama, lakini nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa mchafu sana. Nilikuwa mchafu mno. Ukweli, kwa sababu mazingira kama yale, nasema bana hapa mimi haya ninayofanya ni mema tu, hakuna haja ya ukaidi. Kwa nikatulia. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wananipiga, ila tu ni kama nilificha yani hivi. Kwa hiyo hasa wakawa wanapiga mgongo, piga mgongo, piga shingo huku. Usoni walinipiga mara moja, piga mara moja alinipiga, basi. Nikalala kwenye gari chini hivi.
Walikuwa wangapi kwenye gari?
Palikuwa pana dereva, pana mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa naye pale. Pale nilipokuwa kuna mtu hapo, sasa hesabu tu. Pana dereva na mtu mmoja pale mbele. Mimi nikaa katikati hapa huku na huku.
Alafu nyuma nikaona kana kwamba watu wawili kwa upande mmoja, upande huo mwingine sijaweza kuona, ndio kanifunga. Kwa hiyo yes,
Ungetamani kuhusiana na tukio lako kwa ujumla, watu wafahamu unachokiwaza na unashauri nini likisitokee kwa watu wengine.
Mimi sio mtu mwovu, mimi sio mtu mbaya, mimi ni mtu mwema tu, ni mtumishi wa Mungu tu. Natumika tu kusaidia watu pamoja na serikali kwa ujumla kwa kupitia kipawa changu ambacho Mungu amenipa. Na niseme tu kweli, kama wangekuwa na nia ya kuniua nafikiri wangeniua, kwa sababu mahali ambako nilipelekwa siko. Nafikiri hivyo, lakini pia nashukuru tu watu wote ambao walipiga kelele, lakini pia mitandao hii nahisi, sina uhakika, nahisi kama imenisaidia kidogo. Nahisi, sina uhakika, lakini nahisi kama imenisaidia kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, nashukuru ndugu zangu wale ambao walinisaidia kule na majirani zangu hawa. Nicho tu, sikustahili, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanaongeleka. To be honest, unajua hata mtoto akikosea unamuita, si ndio? Unamuita, unamuonya. Kama amekosea unamuonya. Lakini kwa wao kulikuwa hakuna shida, walikuwa tu na jambo lingine tu ambalo hapa nisiseme. Yaani walikuwa hawana shida na maadili. Yaani walikuwa hawana shida kabisa na mambo ya maadili, kwamba kuna maneno nimekosea. Walikuwa tu wana jambo lao, wanataka tu assurance, pate uhakika. Sasa sio hilo.
Kwa hivyo kesho huduma itaendelea kama kawaida.
Sio hilo.
Hawajakupa ujumbe wa kuwafikishia watumishi wengine?
Hapana.
Ni kweli
Hawakuwa na issue. Yaani ni jambo lao tu hilo. Basi. Jambo lao tu hilo ambalo walikuwa nalo basi. Kazi ya Mungu utafanya, sasa nitachaje? Maana mimi si ndio kazi ninayofanya, mimi sina fanya biashara, mimi sio mkulima. Mimi kazi yangu ni hii ya Mungu ya kuhudumia watu, kuwaombea watu, hicho tu. Hamna kingine.
Utabadilisha tu kidogo kwenye
Sasa huko tuache, nafikiri sasa nyinyi mtaona tu. Nyinyi mtaona tu kama nabadilika au nyinyi mtaona tu. Nafikiri kwa leo itoshe tu kwa leo.
Tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Amina. Kwa hiyo ninataka nizungumze tu jambo moja. Daudi pamoja na mambo mengi aliyopitia, lakini kuna wakati alizungumza Zaburi ile ya 23. Ile Zaburi watu wengi wanaifahamu, lakini Daudi anaizungumza ile Zaburi ya 23, ule mstari wa 4 anazungumza mahali anasema, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana asifiwe sana. Maana yake alikuwa anatumia, wachungaji wa zamani walikuwa wanatumia gongo kwa ajili ya kupiga maadui, na walikuwa wanatumia fimbo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba hii fimbo ni kwa ajili pengine ya kumuokoa mnyama anapoingia hatarini. Sasa Daudi alizungumza maneno haya kwa sababu alikubali kuwa kondoo. Na leo hii tunaye mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye aliyemchunga ndugu yetu huyu, akamwezesha kuweza kuwa hai na salama kama leo kwa kutumia ile fimbo yake kumvuta ili amrudishe tena aweze kuwa na sisi, na kutumia gongo lake alilokuwa nalo ambalo wachungaji wa zamani walikuwa wanatumia ili mnyama aweze kubaki kuwa salama. Sasa Steven kama Steven, kwa kuwa umekubali kuwa kondoo, maanake Mungu amehusika akakuchunga. Kwa kuwa umehusika na ukakubali kuwa kondoo, Mungu ametumia lile gongo ambalo lilikuwa ni kipisi kidogo ambacho kilikuwa kinatumika na wachungaji kwa ajili ya kuwapiga maadui ambao watakaowadhuru wanyama, na ile fimbo ambayo ilikuwa kama mkongojo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba mnyama anapotaka kupotea au kuanguka mahali palipo na mto au kwenye moto, anatumia ile fimbo kumvuta. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi niseme tu kwamba tuna sababu za kumshukuru Mungu kwa Kwa sababu ametumia gongo lake na fimbo yake kuhakikisha ya kwamba Steven anakuwa salama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hizo tu, sisi tuna sababu tu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyoyafanya, alafu baada ya hapo mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa wewe uliye pamoja na mimi, naomba basi tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya maombi haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya tendo hili ambalo umelitenda. Ni wewe peke yako uliyehusika Baba. Hakuna aliye kama wewe, wala hata kuwepo aliye kama wewe. Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya matendo makuu ambayo uliyoyatenda Baba. Asante kwa sababu Mungu wetu na Baba yangu, haya ni mapito ambayo watumishi wako wanapitia, nami ninaamini kabisa ya kwamba Baba, wakati umefika wa giza kuweza kuondoka, kwa maana giza halijawahi kushindana na nuru. Nuru imesimama kwa ajili ya kuweza kuangaza mahali ambapo mtumishi wako alipokuwepo. Baba, ninakushukuru, ninasema asante Baba yangu na Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa ulinzi. Ninakushukuru Baba kwa matendo makuu ambayo uliyotenda. Asante Baba, ninaomba uzidi kuendelea kumfunika mtumishi wako huyu, maana tulifika mahali tukataka kukata tamaa kama wanadamu, lakini wewe Mungu ulisimama ukajidhihirisha Bwana. Endelea kumtunza Baba, na weka ulinzi wako juu ya maisha ya mtumishi wako huyu Baba, kile ulichomtuma aweze kukifanya, kwa sababu Mungu ni wewe ndio uliyemtuma. Asante Baba yangu na Mungu wa mbinguni, naomba nimfunike Baba, naomba nifunike kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika na nguvu za Roho Mtakatifu, nafunika na ulinzi wa Roho Mtakatifu. Hata majeraha aliyo nayo sasa Bwana, hata maumivu aliyo nayo sasa Bwana, wewe umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Nami ninaamini umemponya sasa Bwana, nami ninaamini ya kwamba umemponya sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa haya uliyoyatenda Baba. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja ambaye Mungu amempa sauti aseme amen.